Karibuni tena katika video hii tunaenda kujifunza nini maana ya location sound, maana ya production sound, sound mixer ni nani, malengo ya sound mixer na aina za location sound production. Ni mimi Emmanuel, Sound Engineer, kwa udhamini wa Tipaton Tanzania Limited, Sound Engineering in Radio, Television and Film. Tukumbuke siku zote mbinu hushinda teknolojia. Location sound ni mchakato wa kukusanya au kurekodi sauti za production wakati ukiwa field, wengine wanaita set au location, kwa ajili ya post production. Post production ni kipindi cha kazi baada ya kumaliza shooting. Inaweza ikawa ni tangazo, inaweza ikawa ni filamu au inaweza ikawa ni taarifa ya habari. Production sounds ni sauti zote zilizorekodiwa kwenye location. Mfano, majadiliano au dialogue, mtangazaji wa habari akiongea, foley na sound effects. Mtu mwenye wajibu wa kukusanya au kurekodi sauti kwenye location au set anaitwa sound mixer. Malengo ya sound mixer ni kukusanya sauti safi au clean, thabiti au consistent na iliyoeleweka au inayoeleweka au kwa Kiingereza wanaita intelligible. Kuna aina tatu za location sound production. Ya kwanza ni ENG ambayo kwa kirefu ni Electronic News Gathering. Ya pili ni EFP ambayo kwa kirefu ni Electronic Field Production na ya tatu ni Feature Film. Tuanze na ya kwanza. Ya kwanza ni ENG, inajulikana kama Running and Gunning. Hujumuisha ufanyaji kazi wa kasi sana usio na mpangilio. Kwa kawaida ENG huwa na wafanyakazi watatu: producer, camera operator ambaye anashika kamera na sound mixer ambaye anatumia vifaa vya sauti. Mfano wa ENG ni kama tukio likitokea, unakuta kuna mtu ameshika kamera na kuna sound engineer pembeni na kuna mtu ambaye anatangaza ameshikilia mic. Watu hao huwa hutembea kila mahali kufatana na jinsi tukio linavyoendelea. Kwa hiyo watu hao ni mfano wa ENG. Ya pili ni EFP. Production hii ni kubwa kidogo zaidi ya ENG na huhusisha vifaa vingi zaidi. EFP hufanya kazi katika matamasha, michezo uwanjani na video production kwa ajili ya filamu fupi fupi. Ufanyaji kazi katika EFP sio wa kasi sana na huwa na mpangilio. Tukichukulia mfano katika mechi ambazo tunaziona kwenye vyombo vya habari kama television au online, huwa kuna timu ya watu ambao wana shoot, kamera zinaweza zikawa zaidi ya 5 au 6. Kunakuwa kuna sound guys ambao wamesimama kwenye uwanja na kunakuwa kuna gari ambalo linakuwa liko na producer ndani na team member wengine ambao watakuwa wanaleta matangazo, wanaleta graphics ambazo zinaonekana kwenye screen. Kwa hiyo ni timu kubwa zaidi kidogo ya ENG. Ya tatu na ya mwisho ni feature film au features. Aina hii ya production hujumuisha production za filamu. Filamu hizo zinaweza kuwa fupi, ndefu au filamu binafsi. Je, unajua aina nyingine za location sound production? Andika maoni yako hapo chini ili tuweze kujifunza sote kwa pamoja. Fanya zoezi hili. Sikiliza filamu za budget kubwa, filamu zenye budget ndogo, taarifa za habari zilizorekodiwa eneo la tukio na televisheni za mitandaoni kama YouTube. Kisha andika maoni yako, ni nini tofauti zao na ni nini kifanyike ili kuboresha. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Peace.